Dr. Cyprian Ntomoka. Huyu ni daktari bingwa wa macho kutoka hospitali ya CCBRT hapa hapa jijini Dar es Salaam. Dokta, habari za asubuhi na karibu sana.
Habari za asubuhi ni nzuri, nashukuru kwa kuunganishwa na Azam TV kwa ajili ya elimu hii ya afya ya macho kwa jamii yetu.
Nasi tunakukaribisha dokta. Na tunapoangalia dhana sahihi ya zawadi ya uoni, pengine mtu anaweza akajiuliza inakuwaje mtu anazaliwa anazaliwa haoni kabisa, yaani anazaliwa bila kuwa na zawadi hii ya uoni. Kipi kinatokea huko tumboni hadi anazaliwa pengine ana hiyo, na wanaozaliwa pia wakiwa na hiyo changamoto, kipi kinatokea wakati wakiwa tumboni?
Nashukuru sana kwa swali lako. Ni wazi kwamba zipo sababu nyingi zinaweza zikampelekea mtu akawa hawezi kuona, lakini kama ulivyosema mwenyewe, mtoto anaweza kazaliwa akiwa hana zawadi hiyo kama inavyoitwa zawadi ya uoni, au uoni wake ukiwa hauko vizuri, au mfumo wake wa kuona ukiwa haufanyi vizuri. Sasa ni sababu zipi zinaweza zikapelekea mtoto akazaliwa akiwa na tatizo la macho? Zinaenda sambamba pia na sababu zinazoweza kupelekea mtu akazaliwa akiwa hana viungo vingine. Mtu anaweza akazaliwa akiwa hana miguu au akawa ni mlemavu wa miguu, wa masikio, kwa sababu fulani fulani. Na moja ya sababu kubwa ambayo inapelekea kutokea kwa matatizo kama haya ni changamoto ambazo zinampata mama akiwa mjamzito. Kwa mfano, kuna aina fulani ya magonjwa ambayo mama akiwa nayo akiwa mjamzito yanaweza akaathiri uumbwaji wa viungo fulani fulani kwenye mwili, na kitaalamu kuna kundi la magonjwa tunaita torches, na haya magonjwa ambayo akina mama akiwa wajawazito mara nyingi anaambiwa wapime, wachanje. Kuna chanjo wanapima magonjwa kama ya zinaa, wanachanjwa pia ili kuhakikisha kwamba hayo magonjwa hayahami kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto na kuathiri uumbaji wa viungo hivyo. Lakini matumizi ya pombe kali na vinywaji vikali yanaweza kapelekea changamoto katika uumbaji, na matumizi ya dawa fulani fulani. Ndio maana kuna dawa ambazo zinazuiwa kutumiwa wakati wa ujauzito kwa sababu zinaweza zikasababisha changamoto katika maumbile ya viungo kadhaa. Kwa hiyo mtoto anaweza kazaliwa akiwa hana macho au akiwa hana zawadi ya uoni kwa sababu ya changamoto za kimaumbile wakati anaumbwa tumboni mwa mama yake. Lakini kuna watoto pia wanazaliwa wakiwa wanaona vizuri, baada ya hapo wana develop, wanapata changamoto ya uoni, na ndio ambao tunawaona mtaani wanaenda, wengine wanavaa miwani, wengine matibabu yao yanahitaji operation, wana makengeza, na wengine wana mtoto wa jicho. Sababu ziko nyingi zinaweza zikatokea wakati wa utoto. Ukisahau pia utu uzima pia nao una changamoto zake ambazo zinaweza zikapelekea hiyo zawadi mtaafiki.
Na kwa sasa hivi basi tunaona changamoto ya watu kusema wanasumbuliwa na macho ama kuwa na uoni hafifu. Ni changamoto gani kubwa ama tunasema hizi ni changamoto mama na pengine tunapaswa kuzimulika ili kukabiliana na changamoto ya uoni hafifu au kutokuona kabisa?
Sababu kubwa ambayo ipo katika kumbukumbu za kitabibu zinazopelekea mtu awe na uoni hafifu kubwa ziko mbili kwa maisha yetu ya sasa hivi. Kuna matatizo ya macho ya mtoto wa jicho kwa watu wazima, lakini kuna matatizo ya macho yanayotibiwa na miwani ambayo kitaalamu yanaitwa refractive errors. Refractive errors iko pale juu kabisa katika miongoni mwa sababu zinazopelekea watu wawe na uoni hafifu. Ni bahati mbaya sana watu wengi wanatembea barabarani wakiwa hawaoni vizuri, kwa sababu wengi wanaogopa kwenda kupima afya ya macho yao, na wengi wanaogopa kuvaa miwani. Kwa kifupi, watu wanaogopa kuvaa miwani. Kwa hiyo akienda kupima anajua nikienda watanipa miwani na mimi sipendi miwani. Kwa hiyo matokeo yake anaamua kukaa nyumbani. Na sababu kubwa inayopelekea watu wakae na uoni hafifu kwa kweli ni matatizo ya macho yanayotibiwa kwa miwani, hasa katika jamii yote. Na zipo sababu nyingine nyingi, lakini hiyo ni mojawapo muhimu ambayo ni muhimu jamii ikaweza kujua, na ikiwezekana jamii ikaingilia kati kwa maana ya kupima afya za macho yao na kuhakikisha kwamba wanapata tiba sahihi.
Kuna swala la urembo na utanashati. Urembo kwa kina dada wanaweka, baadhi wanaweka kope bandia au wanaweka vitu kemikali na nini au lenzi kwenye macho yao, lakini pia kwa upande wa wanaume unakuta anavaa labda miwani ambayo hajashauriwa na daktari ama vitu kama hivyo. Hivi ni hatari kwa kiwango gani, na ninyi wataalamu mnaona ni tishio labda kwa namna moja ama nyingine, ama ni sawa tu?
Nashukuru kwamba tunazungumzia habari ya zawadi ya uoni. Unaonaje ukipewa zawadi hapo ukaichezea? Ile zawadi ikipotea unaweza ukaitafuta na usiipate, kwa sababu kuna msemo wazungu wanasema golden chance does not come twice. So kama tumepewa zawadi ya uoni, ni muhimu tukawa makini kuhakikisha kwamba ile zawadi inaendelea kudumu. Sasa Yapo mambo ambayo tunafanya kwenye maisha kama ulivyosema, mfano urembo. Hatuwezi kuwazuia akina dada, akina mama wasijirembe, na swala la akina mama wasijiremba limekuwepo miaka mingi, lakini tunachoweza kutahadharisha ni kwamba urembo ambao mtu anafanya unaweza ukawa na athari kwenye macho. Kwa mfano, wadada ambao wengine wananyoa nyusi, wengine wanaweka kope za bandia, vitu kama hivyo, unaweza ukapelekea changamoto kwenye macho, ukapata vidonda kwenye macho, na vidonda visipotibiwa vikapelekea mtu kupata ulemavu wa kutokuona. Kwa hiyo ile zawadi ikawa imepotea. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wawe waangalifu, na ikiwezekana kabla mtu hajaanza kuingia kwenye urembo huu ambao unahusisha macho, kukata hizo kuzikata kope au kunyoa nyusi, basi ni muhimu akapata ushauri wa wataalamu, wakapima kwanza afya ya macho yake wakajua, halafu akawa na utaratibu wa kupima mara kwa mara kuona kama ule urembo aliofanya umemwathiri au haujamwathiri. Hiyo ni kitu cha muhimu sana. Wala wavaa miwani bila kufanya vipimo na wapa pole, kwa sababu ukiamua kula chura unachagua aliyenona. Ukiamua kuvaa miwani, nenda kwa wataalamu wa kupima. Wakisha kupima wataona status ya macho yako na watakushauri miwani gani ya urembo uweze kuvaa, iweze kufanya mambo mawili: ikupe ule urembo, ibadilishe mapokezi yako, lakini wakati huo huo iweze kukusaidia uoni, kama una shida ya uoni iweze kufanya hivyo pia.
Ndio, Dokta, kuna swala la katika uoni hapa, labda kuna swala ambalo linahusisha na vinasaba ama sababu za kurithi, kwa sababu unakuta mtu babu amevaa miwani, baba amevaa miwani, mtoto amevaa miwani. Kuna sababu za kurithi?
Matatizo ya macho yanayotibiwa na miwani yapo ya kurithi. Mfano mkubwa sana ni wa aina fulani tunayoita congenital au pathological myopia. Mara nyingi wanakuwa hawawezi kuona mbali, wanaona karibu. Na matatizo kama haya na mengi mengi tu ambayo yanatibiwa kwa miwani yanasababishwa na maumbile, kwa maana ya kwamba jicho lile gorori linaweza ikawa dogo au kubwa. Sasa ukirithi masikio ya baba unaweza ukarithi na macho yake, si ndio? Kwa kama baba ana macho makubwa, kwa maana ya kwamba gorori lake ni kubwa, si ajabu watoto wake nao wakawa na magorori makubwa. Kwa hiyo inaweza ikarithiwa, ndio. Na yapo magonjwa mengine pia yanarithiwa, lakini hilo ni gonjwa mojawapo ambalo ni common sana au ni la kawaida ambalo linaweza likahama kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto.
Ndio. Na dokta, sasa hatari gani ambayo inawakabili watu ambao pengine hawajui kama wana changamoto ya uoni, lakini wanaendelea kuishi nayo kesho, kesho kutwa, na pengine hawawazi kwenda kwa daktari, lakini mtu anakuwa anaona tu macho yake hayako sawa, lakini yeye anachokifanya labda ni kuchukua maji ya baridi au maji yanayotiririka na kunawa na kupatapata tu nafuu. Hatari gani inawakabili hapa?
Kwa muktadha wa zawadi ya uoni, nafikiri kama mtu anaweza akawa anaishi hajawahi kupima afya ya macho yake, anakuwa anaichukulia poa ile zawadi. Nafikiri katika maisha yetu ya kawaida, mtu akikupa zawadi, ile zawadi unaithamini. Na kuna watu ambao kwa mfano akikupa wewe mtangazaji nguo, alafu akashangaa kesho anakutana na mtu amevaa ile nguo, maanake ile zawadi hakuithamini na itamuumiza yule mtu aliyekupa ile zawadi. Sasa kama tumepewa zawadi ya uoni, ni muhimu sana watu wakajua kwamba hii zawadi inatakiwa itunzwe, na namna ya kwanza kabisa ya kutunza ile zawadi ni kuhakikisha mtu anapima afya ya macho angalau mara moja kila mwaka. Unapima afya ya macho yako ili tuweze kugundua kama kuna changamoto inayotishia hiyo zawadi kuendelea kuwepo, hiyo changamoto iweze kushughulikiwa. Ukweli wenyewe ni kwamba matatizo magumu tulionayo leo ni kwa sababu tuliyaahirisha jana. Ukiwa hujaweza kupima afya ya macho yako na pengine una shida, utakuja kugundua hiyo shida ikiwa imefika mbali, na wakati mwingine tunakuwa hatuwezi kuitibu. Mimi ni shahidi wa mazingira kama hayo. Ni jana tu nilikuwa na mgonjwa mmoja ambaye alikuja pale CCBRT kwenye matibabu, nikamtazama nikakuta na ugonjwa ambao ni presha ya macho, imeshaumiza mishipa yake ya fahamu kwa zaidi ya 90%, lakini amekuwepo hapa mjini, anaendelea na maisha yake. Sasa amekuja kwangu, ugonjwa umeshafika hatua za mwisho mwisho. Ndio maana anasisitiza kabisa kwamba ni muhimu tukapima afya ya macho, kwa sababu matatizo haya yakigundulika mapema, matibabu yake yanakuwa ni rahisi kuliko ambavyo tukiacha akiwa amekuwa makubwa na amefikia kiwango ambacho matibabu yanakuwa magumu.
Ndio dokta, sasa hivi tunashuhudia maendeleo ya sayansi na teknolojia. Watoto mara nyingine wanawapa vishikwambi, tablet wachezee, lakini watu wanashinda kwenye makompyuta, wanashinda na simu, wanafanyaje usiku, wanalala nazo, wanaamka nazo. Hapa kuna changamoto yoyote ambayo inaletelezwa na masuala ya teknolojia katika matumizi yake na vifaa hivi vya kielektroniki kama runinga na mambo kama hayo?
Ukweli ni kwamba kwa sasa hivi changamoto hizo zipo. Tafiti zinaonyesha kwamba kufikia mwaka 2050 asilimia 50 ya watu watakuwa wanavaa miwani, asilimia 50. Na sababu ni kwamba kuna mabadiliko yanatokea kwa macho ya watoto wanapotumia vifaa janja au wanapokuwa wanatumia macho yao kuona karibu kwa muda mrefu. Hii ina maana kwamba ukimnunulia mtoto wako tablet, ukamnunulia simu, ukamfungia ndani, ukamweka kwenye TV akacheza games na vifaa janja vyote kwa ujumla wake, wakati wa utoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 10 ni kama unaleta changamoto kwenye ukomavu wa uoni wa yule mtoto. Matokeo yake macho yanadumaa, hayakomai vizuri kwa sababu muda mrefu yanaangalia karibu, na matokeo yake mtoto anapata kitu ambacho kitaalamu tunaita structural deformity, yani maumbile ya macho yanabadilika, na wengi wao wanaishia kupata short sighted au wanakuwa wanaona karibu, hawezi kuona mbali, kwa sababu tumewafungia ndani, tumewapa vitu vya karibu, wamevitumia kwa muda mrefu, imepelekea apate changamoto ya kudumu, sio changamoto ya muda mfupi, changamoto ya kudumu. Sasa wazazi tumekuwa na upendo mkubwa sana kwa watoto wetu, na wengi tunapenda kusema mi sitaki mtoto wangu apate shida niliyoipata. Kwa hiyo tunawanunulia kila kitu wanachokihitaji, hivyo vifaa janja. Tunaona ni mapenzi, hatutaki kuwaumiza, lakini hakuna upendo usioumiza. Upendo usioumiza huo sio upendo. Upendo ambao hauwezi kusema hapana, huo sio upendo. Sasa nafikiri ni somo kwa wazazi kujifunza kusema hapana kwa baadhi ya vifaa janja ambavyo tunavitumia. Wanawake ni wazuri sana, wanapenda watoto wao, na siku hizi wengi wana simu mbili. Simu moja ni ya akiba ambayo mtoto akifika pale nyumbani anamrushia simu, mtoto anagaragara na simu, mama yuko kwenye Insta, mama yuko kwenye Facebook. Mtoto anakaa na simu masaa mawili matatu. Yote haya yanasababisha madhara katika uoni wa mtoto kwa kweli, na hiyo tumeiona iko wazi. Watoto wengi siku hizi wanavaa miwani, na kwa sehemu imechangiwa na mabadiliko yanayotokea katika mitandao na vifaa janja hivi.
Asante sana Dr. Cyprian Ntomoka kwa maelezo yako hayo ya kitaalamu.
Nakushukuru sana.
Asante, shukrani. Huyo ni Dr. Cyprian Ntomoka, daktari bingwa wa macho kutoka hospitali ya CCBRT hapa hapa jijini Dar es Salaam, kama ambavyo tumezungumza naye kuhusiana na zawadi ya uoni.